Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi, mimi kwa majina naitwa Edfonsi Joakim Kanoni, ni mgombea wa bunge jimbo la Kalambo. CCM oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa mgombea, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya leo ambayo ni nafasi adimu, lakini niseme machache. Kwanza ni kukuombea wewe mwenyewe afya njema na wasaidizi wako. Kazi uliyofanya ni kubwa, siku 60 umepita nchi nzima kuomba kula, ni kazi kubwa sana. Takuombea afya na Mwenyezi Mungu akujalie umalize kampeni salama na baadaye usubiri kula ndio siku ya tarehe 29. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa Rais, nimetumwa na wanakalambo kuja wakilisha salamu za shukrani. Moja, wananchi wa Kalambo wamepokea upande wa huduma afya shilingi bilioni 4 na shilingi milioni 950. Wamepokea kwa kishindo, lakini wao wanasema wanakulipa kula ya ndio siku ya tarehe 29. CCM oye! Lakini sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais, umewagusa wanakalambo kwa kuwajengea shule mpya za kisasa kabisa ambazo hazikuwahi kuwepo. Tumepata shule 5 za sekondari. CCM oye! Tumepata Samazi, tumepata Mpombwe, tumepata Mbuluma, tumepata Kalepula na mwisho tumepata CCM oye! Lakini mheshimiwa, hizo ni salamu za wanakalambo kuendelea kushukuru jinsi ambavyo mmewagusa katika sekta ya elimu. Lakini pia mheshimiwa mwenyekiti na mgombea wa nafasi ya urais wameendelea kushukuru wakulima sekta ya kilimo, umewasaidia kupata tani 33,000 za mbolea. Mpigieni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa furaha kubwa niwaambie wanakalambo na wakulima wa Kalambo, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya kilimo amesema kuanzia jana wameanza kulipa wakulima wa mazao. CCM oye! Wananchi wa Kalambo mkae mkao wa kula, kwa maana kuanzia jana wameanza kulipa NFRA. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Rais, umegusa wavuvi na mimi ni sehemu ya wavuvi, natoka ukanda wa Ziwa Tanganyika. Umetugusa kwa kutujengea soko la thamani ya bilioni 1 na milioni 700. Tunakushukuru sana mama. Lakini pia umetuletea boti kwa ajili ya usalama wa wavuvi kufanya doria. Nikuombe mama, wananchi na wavuvi wa Ziwa Tanganyika wanakushukuru sana kwa kuendelea kuwajali na kuwaletea mikopo kwa ajili ya kuinua kiuchumi. CCM oye! Lakini mheshimiwa, tumeendelea kupokea barabara za TARURA ambazo tumewekeza shilingi bilioni 18 na milioni 500 ambazo zimeendelea kurahisisha shughuli za wananchi hasa wakulima kutoa mazao eneo moja kwenda sehemu nyingine. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Lakini umegusa sekta ya maji ambaye kauli mbiu yako ni kumtua mama ndoo kichwani. Vijiji 32 zimepata maji ambazo ni thamani ya shilingi bilioni 8, lakini kuna mradi wa bilioni 13 na milioni 600 unaoendelea kutekelezwa. Nikuombe Mheshimiwa Rais, wanakalambo hawana mashaka kwa kula ya ndio, utapata kula za kishindo. CCM oye! CCM safi! Lakini pia mheshimiwa, tumepokea barabara ya Kasesha Matai Kasesha ambayo inajengwa kwa kiwango cha lami. Niwaombe ambao wanasimamia ile barabara, tukuombe mheshimiwa mgombea waweze kuikamilisha kwa wakati kuchochea uchumi wa Kalambo. CCM safi! CCM safi! Mheshimiwa, hizo ni salamu za watu wa Kalambo, na mimi nimepita vijiji 111 kukuombea kula. Sina mashaka na kula za ndio za Mheshimiwa Rais. Utapata kula za kishindo za kutosha za kumwagika. CCM oye! Wananchi ni wanufaika sana, sekta zote umewagusa. Lakini nikuombe Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa nafasi ya urais, nikuombe wananchi wa kata mbili, kwa maana Mbuluma, lakini Mkowe, lakini Mao na maeneo mengine, wana shida ya ardhi. Mama, ukiwa nitakupendeza baada ya kupata nafasi na kuweza kupigwa kura ya ndio, uwakumbuke kama utaona inafaa Mheshimiwa Rais, ili wapate eneo la kulima, wamegee eneo kutoka hifadhi ya Nako. CCM oye! Lakini kuombe mheshimiwa kipekee, mji wa Matai ambayo ndio makao makuu ya Kalambo unakuwa na ni wilaya mpya. Ingekupendeza tupate barabara za mji ambao mji haujajengeka vizuri, tupate barabara ambazo zitakuwa za kiwango cha lami. Ikikupendeza tupate hata kwa kuanzia kilomita 10. CCM oye! Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie Kalambo inasubiri kutiki, inasubiri kutiki siku tarehe 29. Tutapiga kura za kishindo, utapata kura za kutosha za kwako wewe mwenyewe ambazo tumeomba ndani ya siku 60. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Nikuhakikishie Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya urais, tunakuombea dua sana, uwe na afya njema ili siku ya tarehe 29 tukatimize kura ya ndio ya kishindo kwa ajili ya nafasi yako. Lakini pia nijiombee mimi mwenyewe kwa nafasi ya ubunge, mimi Ildephonse Kanoni, mnipe kura ya ndio siku ya tarehe 29. Mjitokeze wote kwenda kutiki, kuanzia kwa rais, kwangu mimi mbunge na kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Baada ya kusema mheshimiwa, nakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
CCM oye! Sasa namleta mgombea ubunge wa jimbo la Sumbawanga mjini, ndugu Aish Alfan Ilali, aje asalimie kwa dakika 2. Karibu sana wana Sumbawanga oye!